Yaliyokuwa ya ajabu. Usicheze na dhambi, usiishi na dhambi, usicheke na dhambi, usizubae na dhambi, usicheze na dhambi, usiishi na dhambi, usicheke na dhambi, usizubae na dhambi. Usicheze na dhambi, usiishi na dhambi, usicheke na dhambi, usizubae na dhambi, usicheze na dhambi, usiishi na dhambi, usicheke na dhambi, usizubae na dhambi. Atupa uzima, ndio maana tunaimba tumsifu yeye Baba. Anatuponya magonjwa, Mungu ni mwema, watu wote tuimbe kwa sababu imba mama kabla yetu sema mwema, Bwana Mungu yu mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Ametuponya magonjwa. Mungu ni mwema. Kwani wote tuimbe kwa sababu imba. Kwa makabila yetu, sema yu mwema. Kwani Mungu yu mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Sema
Ile sura ya 5, Isaya sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Isaya sura ya 5 mstari wa kwanza. Jamani, tunaweza tukamsaidia huyo baba mwenye barakashia hapo angalau apate kiti. Huyo baba mwenye barakashia, alafu avae hivyo hivyo. Mpeni kiti huyo baba mwenye barakashia, alafu akae na barakashia yake hivyo hivyo. Mpe mkono jirani yako, mwambie wa kwanza mpaka wa 7. Nami ninasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote. Akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Na sasa, enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasii kati ya mimi na shamba langu la mzabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mzabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mzabibu. Nitaondoa kitaru chake, nalo litaliwa. Nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa, bali litamea mbigili na miiba. Nami nitayamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Kwa maana shamba la mzabibu la Bwana wa majeshi ndio nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu, kwa wema wako kwa mara nyingine tena tumekuja mbele zako. Upewe sifa Mungu kutuhurumia. Umetulisisha uzima na afya, ni kwa sababu ya kutupenda. Tangu Alhamisi tumekuwepo katika Mungu ardhi hii, tumeona mkono wako ukitutetea, tumeona ukituponya. Uwepo wako umekuwa sababu ya kusimama kwetu kwenye ili anga pamoja na hii ardhi. Utukuzwe Roho Mtakatifu ambaye uliendelea kujifunua katikati yetu na kusababisha lile kusudi na kuachilia ufalme wako mioyoni mwetu. Ndiye nuru, giza lilipokuwa limetapakaa, Mungu katuangaza hata tukawa salama. Leo hii tuko katika ibada hii, bado tunangoja uwepo wako kama vile ayala kando kando ya maji, utuhudumie. Mtumwa wako nimesimama tena. Ufahamu wangu na akili zangu, matakwa yangu hayawezi kuthibitisha lile unalotaka, ila Roho Mtakatifu umehusika moja kwa moja. Pokea sifa zote, na sasa najiweka wakfu mikononi mwako, naomba unitumie upendavyo, kwa Yesu Kristo Bwana, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Baba Mchungaji Msangawale, mwenyekiti kwaya ya Safina, mwinjilisti wa ushirika mdogo, mchungaji jirani kutoka kanisa la Last Church, kwaya nzima ya Safina. Wanafanya maendeleo. Hiyo ni familia baba na mama. Asili ya mafanikio ya maendeleo yao utagundua chanzo chake ni nini jamani? Mwambie jirani yako mahusiano. Kama hakuna mahusiano usitegemee maendeleo. Jina la Bwana libarikiwe. Mahusiano yana upana wake. Wengine wana mahusiano na vyakula. Mnaweza mkapika vyakula vingi, lakini kuna kitu chakula fulani anachopendelea, akikiona unaona hata nafsi yake imesuzika. Geukia jirani yako mwambie mahusiano. Wengine wana mahusiano na mavazi. Anaweza kuwa na rundo la nguo namna hii, lakini iko nguo moja akivaa unamuona hata mbadiliko wa tembea yake. Nini? Amevaa nguo ambayo ana mahusiano nayo. Pe mkono jirani yako mwambie mahusiano. Jina la Bwana libarikiwe. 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 Wengine wana mahusiano na misuko ya nywele. Uko mtindo fulani akitengeneza huo mtindo, utamuona tu ataradhimisha hata tabasamu. Kwa nini? Ametengeneza msuko wa mahusiano na nywele fulani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mahusiano ni kitu muhimu sana mno. Napenda mahusiano. Jina la Bwana libarikiwe. Nasimama kuhubiri hapa ni kwa sababu uhusiano wa mimi na mke wangu umekaa sawa. Nisijidanganye nikagombana na mama watoto alafu nije kuhubiri injili hapa, nitakuwa msanii madhabahuni. Ukitaka huduma iende, manake uhusiano. Nikwambie, ndio maana uhusiano ukivunjika iko hivi, hatari yake. Akina mama mna mchezo fulani. Hela, fedha za baba ni za kwetu, ila hela za mama ni za kwangu. Mtaniuliza kwa nini? Mwanamke anaweza, siku hizi ni looks, anaweza kavaa gauni lakini ndani anakuwa na pensi aina ya jeans, mfuko mrefu, alafu amecheza mchezo huko, ana 500,000 mfukoni, anakwenda kwa baba, naomba hela za matumizi, wakati ana 500,000 mfukoni. Manake hela za kwake ni za kwake, ila za baba ni za kwetu. Akina mama hoye, angalia jirani yako, angalia jirani yako, mwambie mahusiano, mwambie shosti vipi hapo, mwambie jirani vipi hapo, ile hela ya mchezo ulimshirikisha baba?
Nilikula zote.
Mbagi ya bantu hapa vikoga mabasilapi, mbagi ya bantu hapa vikoga silapi. Nimewakuta watu mahali wanapooga silapi, nimewakuta. Geukia jirani yako mwambie mahusiano.
Mahusiano.
Nimegusa watu, alafu nimekanyaga kebo ya umeme. Umeme unataka kulipuka. Geukia jirani yako, geukia jirani yako mwambie mahusiano. Hapo sawa? Hapo sawa? Hapo pamejaa. Pamejaa hapo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Na ndio maana watu wengine wako, akina mama wengine wanaombeaga kimoyomoyo, baba afe haraka. Si amiliki hata ile mali. Geukia jirani yako mwambie mahusiano. Mwambie mahusiano. Mwambie mahusiano.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi kuna mnyama mmoja amevunja mahusiano ya watu. Mnapenda niwaonyeshe? Mnapenda niwaonyeshe huyo nyoka? Tena ni nyoka hatari, anaitwa nyoka koboko. Amevunja. Sasa kama we ni mwoga hapa, naomba jiandae kukurupuka. Unapenda nikuonyeshe huyo nyoka aliyevunja mahusiano ya watu? Unaogopa nyoka? Unaogopa nyoka? Unaogopa nyoka? Naomba wengine hapa mtapandisha pressure hapa. Naomba hakika ndugu zangu akina mama mbona jipangeni kukamata watu hapa. Maana watu watafurumuka nikimtoa huyo nyoka. Niseme huyo nyoka huyu hapa. Huyu sawa eh? Nimseme huyu anavyoua ndoa za watu eh? Niseme nisiseme? Huku Mkola hawapo, labda Mbeya. Kuna watu yani mama hana uhuru wa kusoma SMS zinazoingia kwenye simu ya baba. Hello. Nimegusa jibu la mtu. Hello. Mama hana uhuru wa kusoma message zinazoingia kwenye simu ya nani? Lakini ni mume na mke. Hello. Watu wameanza kubadilika. Akina baba hoi. Akina mama, mbona wakati nimegusa maeneo fulani kasema hapo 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 pamejaa. Sasa hapo mbona hapajajaa? Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme? Baba hana uhuru wa kusoma SMS zinazoingia kwenye simu ya mama. Mmemwona nyoka? Mmemwona nyoka? Mmemwona koboko? Ndio maana wengine sio Nzovwe, sio Mkola, wengine, hebu sema wengine. Anaweza kawa ametoka nje ya ndoa. Kama ni mwanaume anatembea na mwanamke nje ya ndoa, haandiki jina la yule kimada, anaandika bodaboda. Geukia jirani yako mwambie mahusiano. Sikiliza. Na mama endapo ametoka nje ya ndoa hawezi kuandika jina la brother fulani, anaandika saruni. Jirani yako mwambie mahusiano. Mumemwona nyoka? Mumemwona nyoka? Na hizi password wako mama wengine hawajuagi hata ku password. Anaweza akaikoroga utafikiri flyover za Ubungo za Magufuli. Kuna siri gani mpaka mke wako asijue password ya simu yako? Kuna siri gani mpaka mume wako asisome message? Na ndio maana hakika baba kama alikuwa amesahau simu mezani sebleni, ameenda bafuni, atafumuka na taaruro, anakuja. Ana hofu kwamba message inaweza ikaingia yoyote. Geukia jirani yako mwambie mahusiano. Asante brother. Umemwona nyoka? Waulize wachungaji. Waulize wachungaji. Kesi nyingi ambazo hakika wanakutana nazo, ndoa zinavunjika, ziko kwenye shida, chanzo simu. Simu. Bwana Yesu. Mwambie jirani yako mahusiano. Mwambie jirani yako mahusiano. Na wengine unajua hata wanyama unajua wana mahusiano. Kwa mfano, Mwangosi yuko? Mwangosi yuko? Samani brother. Hapo hapo hapo. Wafugaji wanajua ng'ombe unavyomhudumia. Kwa mfano Mwangosi akisafiri, alafu yule ng'ombe aliyemzoea anavyokaribia na mazingira ya Mwangosi, alafu ng'ombe sijui kuna hisia gani, ila anasogea, unasikia ng'ombe ameanza Watoto wanajua baba yuko jirani hapa. Kama walikuwa na mchezo fulani wanaacha. Na ndio maana wazee wetu zamani, na mzee namuona mzee mmoja kule nyuma, Mwakirembe aliko Mwakirembe obokere baba. Zamani baba zetu, kwa mfano kama naenda mahali fulani na ng'ombe anayekamuliwa, alikuwa anamwagiza jirani ili amkamulie ng'ombe. Yule atakayemkamulia ng'ombe akifika kwenye mji anamuuliza mama wa yule baba, hivi baba anavyoenda kukamua maziwa huwa anavaa nguo gani? Tuko pamoja? Akiingia kichwa kichwa ng'ombe atoe maziwa. Kwa mpaka achukue shati la yule mwenye ng'ombe, akivaa ng'ombe atamnusa, atamnusa, manake ananusa ile mahusiano ya ile nguo. Geukia jirani yako mwambie mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Dada, sikia. Unajisikiaje? Ulikuwa umesafiri au ulikuwepo, bahati mbaya hujahudhuria mazoezi siku kama 3, 4, 5, alafu unashangaa kwenye kwaya wamekuja na bonge la sare, alafu ndio wamevaa, hawakukushirikisha. Unajisikia? Aha, hawakunishirikisha, si waliona kwamba mimi sina hela? Kwa utakuwa mkuu kwenye kwaya. Kwa nini? Kwa sababu umekosa jambo muhimu linaloitwa ni jamani, mahusiano. Mnanisikia jamani? Mnanisikia jamani? Ndio maana hata kama mtu amefiwa, tunaondoka hata kama huna hela, angalau ufike ukamuone, kwa sababu iko siku na wewe utafiwa. Unatengeneza ni jamani mahusiano. Ngoja niwape baba mmoja, yeye akifika kwenye misiba kwetu kule wanatengenezaga kande. Wakifika msiba ukitokea, kande zikipikwa, wanavyogawa sahani zile za kande, yeye alikuwa anapitisha zipite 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 zipite. Akifika msibani, akifika pale wanagawa kande, yeye sahani inavyomwangukia ipite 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 ipite. Kumbe watu wanamwangalia yeye, hashiriki kande za wenzake. Okay, na yeye akafiwa. Alipofiwa kande zikaanza kugawia, kila mmoja muhusika kwenye ule msiba, ipite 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 ipite. Kulikuwa na ndugu na jamaa wametoka mbali, wakashtuka, jamani, kulikoni? Mbona hakika tunagawa kande hampokei? Wakasema ndugu yenu yeye hashiriki kula kande kwenye misiba ya wenzake, kwa tutakulaje? Alipigwa faini. Tatizo alikosa somo la nini jamani? Mahusiano. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia jamani? Mahusiano? Mmenisikia habari ya mahusiano? Sasa nimekwambia nisikucheleweshe. Ningedhama, tungepita maeneo na maeneo na maeneo. Muda wetu ni mdogo. Somo tulilolisoma anaposema na nimwimbie mpenzi wangu, na nimwimbie mpenzi wangu, ni kama kashairi fulani hivi, ni kama kashairi. Ningali Nyakyusa ukwirombosia, ukwirombosia. Bamwakirembe, sikia. Unisikilize. Naomba msiosikie Kinyakyusa, nitawatafsiria. Na ndio maana baba mtu mzima anapofiwa na mke wake panauma sana. Baba mmoja nakumbuka wakati hakika amefiwa na mke wake, ati ata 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 nijagane bure bure tata kifuiri kigane kiangu ejo ejo, manake amekufa mpenzi wangu. Nini? Ni mtu aliyekuwa wa karibu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa na Mungu anasema na nimwimbie wimbo mpenzi wangu, manake ni mtu wa karibu. Ninachotaka kusema ndugu zangu wa Kristo, bila kujali dhehebu lako, hakuna kitu Mungu anachokitafuta katika maisha ya Kikristo kama kitu kinachoitwa uhusiano binafsi wewe na nini jamani, na Mungu. Mpaka hivi ninavyosimama kuhubiri hapa, huwa sijivunii kuhubiri. No, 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 no. Kuhubiri sio kibali cha kunipeleka mbinguni. Ninachokitafuta usiku na mchana, mahusiano yangu mimi na Mungu yamekaeje? Uhusiano wa wewe na Mungu.
Watu wameingia kanisani, hakika anaingia kanisani huku anagonga bia. Alafu hakika mpaka anajisikia. Anasema kwani mimi nalewa? Silewi. Nakunywa bia yangu hii. Sana sana angalau nikiongeza na kabia haka.
Yaani kama vile hakika ni ulevi ustaarabu. Geukia jirani yako mwambie mahusiano. Mwambie mahusiano.
Niseme. Na ndio maana hakika hata hizi madhabahu zinahitaji hakika kukamatwa. Watu wanaosimama hapa wasimame watu sahihi. Kwa nini? Kwa sababu mchungaji unaweza ukaandaa somo, unashangaa unaparamia madhabahu ngumu kama chuma, lakini ulisikia neema ofisini wiki zima. Nini? Kuna watu ambao wameparamia madhabahu zinakuwa ngumu, hujapata kuona. Nasema habari ya mahusiano. Uhusiano wa wewe na Mungu, uhusiano wa wewe na Mungu, uhusiano wa mimi na Mungu, uhusiano hicho. Lia sana, tafuta sana, ng'ang'ana. Kama kuna kufunga, funga. Kama kuna kukesha, kesha. Kama kutoa sadaka, toa sadaka. Lakini ukililia, unajua ukikosa uhusiano, na ndio maana hata sadaka mtu hakika shilingi 500 yuko tayari kuichange change ipatikane 200 200, alafu anaenda kutua kwenye chombo cha sadaka. Nini? Hajajua uhusiano wa wewe na Mungu. Wako ambao walikuwa na uhusiano na Mungu, walitoa, walidika hata kutoa watoto, si mwingine Ibrahimu. Wengine walipeleka mpaka wanyama, kilichokuwa kinabusi kule ndani, uhusiano wa yeye na Mungu. Haleluya. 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 Tunao Wakristo wengine wamevunja ndoa za watu, lakini anaingia kanisani tena wanakuwa kiherehere, viti vya mbele, aonekane. Anataka watu wamuone, lakini sio Mungu. Naomba Mungu akuone, sio watu. Watu hawana uzima wako wa milele. Watu hawana utakatifu wako. Yesu ana utakatifu wako. Haleluya. Inaumiza sana, inaumiza sana watu hakika. Ndio maana hakika, yani hakika makanisa ovyo ovyo, yani rukuki. Watu kila mmoja, huyu anachepuka hapa, huyu anachepuka na kwake, huyu wanataka mahusiano na madhehebu, hawataki uhusiano na Mungu. Naomba lilia sana uhusiano wa kwako na nani jamani? Na Mungu. Tafuta sana, kesha sana, lia sana. Kama kuna maombezi, hebu omba sana, Mungu nisaidie, uhusiano wa kwangu mimi na wewe umekaeje? Bwana asifiwe. Inatisha miaka hii, inakatisha tamaa yanayofanyika ndani ya makanisa, vitu vya ajabu, vitu vya ajabu, migogoro isiyoisha, mafarakano, chuki, watu wanachukiana, wanaingia kanisani huku hakika mtu ana visa na mtu. Itakusaidia nini? Tafuta uhusiano wako na wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Na bahati mbaya mpaka wengine wameingia mpaka hata kwenye fellowship, lakini uhusiano wa kwake yeye na Mungu haupo. Haupo. Tafuta uhusiano. Sasa na nimwimbie mpenzi wimbo wa mpenzi wangu, wimbo wa mpenzi wa Mungu. Pana uma. Mungu anadai uhusiano wa sisi na jamani. Naomba turejee kwa Mungu. Funika macho yako. Bwana Yesu, umetupa neema. Tuimarishie uhusiano, ndicho unachokitafuta. Unasema upendezwi na sadaka, upendezwi na sadaka. Unachodai ni mahusiano. Ulimwambia hata Sauli hivyo kwamba hakika sipendezwi na dhabihu. Unatafuta utii, ule uchaji, ile hofu ya Mungu ndani ya mwanadamu, ndicho unachokitafuta. E Bwana, tumetafuta namna ya kuonekana na kujipendekeza kwa watu, huku hakika tumeshavunja mahusiano yetu. Kristo, naomba utuhurumie, ututakabali kabisa. Ukiwa umefunika macho yako, unajua uhusiano wa wewe na Mungu haujakaa sawa. Naomba usijihesabie haki kabla Mungu hajakuhesabia haki. Unajua uhusiano wako wewe na Mungu haujakaa sawa, na ungependa ujenge na kuimarisha uhusiano wako na Mungu kwa maana ya kumkubali Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anayetengeneza uhusiano wetu uwe mzuri, uwe imara, unaodumu, unaoendelevu, anayetengeneza, anayejenga, anayetupa uhusiano huo mzuri ni Yesu. Nje na Yesu Tumetangaziwa hatuwezi kufanya liwalo lolote. Basi Mungu, nikuombe mtumishi wa Mungu, majira haya ya mchana tunapoendelea na ibada hii, unajua uhusiano wako umevunjika na Bwana Yesu. Maelekeza kabisa, liko jambo moja mbili tatu, hapa hapajakaa sawa, pamekuvunjia uhusiano wako wewe na Mungu. Nataka kuomba na watu wa namna hiyo. Wewe ambao unataka kutengeneza uhusiano wako na Mungu, hapo ulipo, inua mkono wako juu. Asante sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na Mungu akutie nguvu mno. Usitake kuonekana kwa watu. Watu hawatakusaidia. Tafuta kuonekana na Mungu. Tafuta, lilia sana hapo. Mungu, katika jina la Yesu, tumeinua mikono kwako, ishara ya kwamba kweli hatuwezi pasipo wewe. Tumekwama. Yako mazingira ambayo yametukwamisha, yamepelekea uhusiano wetu sisi na wewe uharibiwe. Mchana wa leo tujalie neema na ituwezeshe ujasiri na nguvu kutengeneza uhusiano wa sisi na wewe katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tuwezeshe. Namna mtazamaji wangu huyu atakayekuwa anaangalia kwenye YouTube, mpe neema hiyo kurejesha uhusiano wa kwako na yeye. Saidie Bwana, mpe neema na kibali hicho kwa jina la Yesu aliye hai. Ndugu yangu uliyenyosha mkono, ungana na mimi hapa, nami nimesimama pamoja na wewe. Paulo anasema nisije nikawahubiri wengine alafu mimi nikawa kukataliwa. Kumbuka ni mwanadamu, asili yangu ni kukosea. Naweza kujidai ni mtumishi, lakini kumbe kuna namna ambavyo Mungu anatafuta uhusiano wa mimi na yeye. Wao wakati unatengeneza, natamani na mimi Mungu anitengeneze uhusiano wa mimi na yeye. Pendwa wangu uliyenyosha mkono, sogea hapa mbele, Mungu akutie nguvu. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele kwenye madhabahu hii, mbele ya kuhani wa Bwana ambaye Mungu amempaka mafuta kwa nyakati hizi. Sogea hapa mbele, Mungu akutie nguvu. Ungana na mimi, ungana na mimi, ungana na mimi kwa ajili ya kujenga uhusiano wa sisi na Mungu. Jenga uhusiano wako na Mungu. Usitake kujenga uhusiano kwa watu, usitake kujenga uhusiano na dini wala dhehebu. Sogea hapa mbele, ungana na mimi. Niliona mikono ya watu. Naomba Roho Mtakatifu akubali, akujalie kibali hicho. Usimwogope mwanadamu. Kumbuka Biblia inasema jiponye nafsi yako. Jiponye nafsi yako. Usitegemee watu watakusaidia. Ni wewe binafsi. Na Yesu sio kibaka. Yesu sio jambazi. Anasubiri uhalali wa maamuzi yako. Hakuna mtu atakaye kushika mkono. Usije ukasema ulinilazimisha. Unafanya maamuzi mwenyewe. Na ndio maana mikazo ya Biblia, mtu atakaye, manake ni uhiari. Na ndio maana nasema nimekuwekea njia pana na nyembamba, uzima na mauti. Naomba hakika uliyekuwa umenyosha mkono, hata kama ukunyosha, unasikia moyoni mwako, ungana na watumishi wa Mungu hawa. Ni tabibu waka Basi tosha, naomba wengine tukae. Nimefanya maamuzi ya busara, ishara ya kumpendeza Mungu. Uliyepita hapa mbele, inua mkono wako juu, nyanyua mkono wako juu, alafu fumba macho yako, sema: Bwana Yesu, nakushukuru, ni baba yangu, ni mwokozi wangu, nimekubali, nimekubali, nimekubali mchana wa leo kurudia kwako, kurejea kwako. Naomba unisaidie. Ni kweli uhusiano wangu mimi na wewe umebomoka, naomba unijengee na niwe mtumishi wako na niwe mtoto wako. Usiyakumbuke niliyoyafanya. Mimi ni mwanadamu, asili yangu ni mwenye dhambi, asili yangu ni kukosea. Nahitaji unihurumie.
Nisamehe, nimefanya mengi, hukuacha kunivumilia, hukuacha kunipenda. Mchana wa leo nimekubali Yesu, maisha yangu haya unipiganie, uniponye. Kwa neema futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Kwa neema andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele. Mruhusu Roho Mtakatifu anisaidie. Peke yangu siwezi, peke yangu siwezi. Ni mdhaifu, ni mnyonge, ni wa kushindwa, ninachoka. Anisaidie. Shusha mkono wako, alafu funika macho yako.
Tuombe. Bwana Yesu, tunakubariki, tunakuinua. Asante kwa watoto wako hawa ambao wanarejesha mahusiano mapya na wewe. Libarikiwe jina lako wewe ambaye unatusaidia, unatuwezesha, unatuinua pale ambapo tunakata tamaa, tunapokutana na magumu. Watoto wako hawa wamefanya maamuzi magumu, inawezekana wakachekwa, wakadharauliwa, lakini ile kwamba wamejenga mahusiano mapya na wewe, wasaidie, waimarishe, wakuze, wakutanishe na walezi sahihi kwa ajili ya maisha yao, ili waukulie wokovu inavyokupendeza. Katika jina la Yesu tunakataa roho zote za kuwarudisha nyuma, za kuwanyanyapaa. Kwa damu ya Yesu Kristo wasimamishe na kuwategemeza kwa utukufu wa jina lako. Jina lako likatukuzwe katika kukua kwao na kuukulia wokovu. Neema yako ikawatunze na kuwalea katika jina la Yesu Kristo. Waonekanie kwenye maisha yao, waonekanie kwenye maisha yao, wakuze na kuwalea, wakuze na kuwalea, waimarishe daima, wasirudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana.
Asante. Basi niachilie sadaka ili muendelee kunikumbuka na kuniombea. Na hiyo sadaka ni kutoka katika mashamba yake, si ndivyo baba? Anasema kutoka katika mashamba yake, lakini anatamani baraka za Mungu mashambani kwake. Amen. Ana kiasi, anasema nina kasenti kafedha kidogo, lakini natamani niachilie kwenye utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, si muujiza huo jamani? Nani amemsemesha? Si Mungu wake amemsemesha? Hebu mwambie jirani yako muujiza huo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi bila ajizi naomba tusimame. Haya maombi nitaomba yaongozwe na baba mchungaji kumwombea baba yetu huyu. Wakati baba utatoa sadaka, alafu mchungaji atakuwekea mikono, ishara ya kukubariki. Ngoja kwanza atoe sadaka yake bwana. Mungu akubariki sana. Elohim Adonai
Yamdu Shama Elohim we Elohim we Adonai Shama
Imba Shama.
Shama Shama
Shama Yesu.
Shama Shama Elohim Shama Shama Oh Shama Shama.
Shama. Shama. Shama.
Ombe. Bwana Mungu mwenye nguvu na mamlaka, ninakuja mbele zako mwenye uwezo wote. Wewe ni mwanzo wa historia ya mwanadamu na ni mwisho wa historia ya mwanadamu. Unaifahamu roho ya baba huyu vizuri. Asante sana kwa kuwa na mahusiano naye mazuri, maana ametenda jambo ambalo hata hakuna aliyemshawishi. Nakushukuru Roho Mtakatifu ambaye ni mwaminifu katika maisha.
Unayeweza kutuwezesha kufanya jambo kwa wakati sahihi na kwa sababu sahihi. Mtumishi wako ameona kupata mahusiano mazuri na wewe kwenye mashamba yake, kwenye mifugo yake, kwenye maisha yake na katika siku zake zote za uzee. Umpe uzee mwema, umwongezee siku nyingi ambazo pengine zilidhulumiwa na yule ibilisi. Mungu wetu wa mbingu na nchi, tunaona uhusiano wako mzuri pia. Wakati Ibrahimu alipomtoa mtoto wake, alibarikiwa na jina lake linatukuzwa mpaka leo hutajwa kwenye maandiko. Kornelio katika Agano Jipya alikuwa akitoa sadaka na kuwapa watu. Baba huyu ninaomba pia kamtokee malaika zako amlinde. Naomba sasa tukimwekea ulinzi wa hali ya juu ambao hakuna ngome yoyote inayoweza kuvunjwa mbele yake. Ninakemea kila mpango wa shetani katika maisha yake. Anapotembea na kutokea mbele za watu, anapotokea katika kona yoyote, atokee kama simba anavyotokea kwenye pori, na hakika kila digidigi watakimbia. Ninaomba kwa neema yako Bwana mbingu na nchi, ninamsogeza mikononi mwako na sadaka hii, maana sadaka hutuunganisha na wewe na kutupa uhusiano mzuri. Kama tulivyojifunza kuhusu uhusiano, tazama mtumishi wako sasa anapoondoka sasa, awe ni mtu mwingine, wala nguvu na milango ya kuzimu isimuweze, wala nguvu za mapepo zisiguse kwenye shamba lake. Naweka zindiko la hali ya juu la ulimwengu wa roho katika damu ya Yesu katika shughuli zake zote. Lakini naomba katika maisha yake jidhihirishe na kumfunulia ushuhuda mwingi, ili apate kutumikia pasipo shaka, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Yesu wa Nazareti, asante kwa kusikia, asante kwa kupokea sadaka hii, asante kwa kuyabariki mashamba yake na shughuli zake zote zitabarikiwa, na kila atakaloligusa kwa mkono wake, yeye na familia yake na jamaa zake litabarikiwa. Asante kwa kuwa utamkalishia jina lako ndani yake, nawe watu watakapomuona watakuona wewe pia. Jina lako litukuzwe na kuhimidiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa na mengi ya kusema kwa sababu mtumishi wa Mungu ametutembeza kwenye ujumbe halisi ambao unahusiana moja kwa moja na maisha yetu ya kawaida, na ninaamini kila mmoja ameelewa. Sasa ninyi ndugu zangu mliopo hapa mbele, mrudishe nyuma. Ni dhambi gani ambayo ilifanya utengane na uso wa Mungu? Ukiacha hiyo ndio kurudi mbele za Mungu. Ninawasihi na ninawaonya msije mkarudi mbele ya kanisa alafu ikawa ikatokea kama ndugu yangu alichosema hapa kwamba ule uhusiano na wanadamu tu, lakini ukawa huna uhusiano na Mungu. Mrudi kabisa mbele za Mungu na kuanza maisha mapya kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya kusema hayo, nataka niwaulize mambo machache ninyi ambao mnataka kumrudia Mungu. Ninakuuliza kila mmoja binafsi, unakubali mbele za Mungu ajuaye yote, mwenye enzi yote na utukufu, ya kwamba ulimkosea Mungu vibaya sana ulipokuwa unadharau amri zake na neno lake? Je, pia unakubali ya kwamba dhambi zako zilikutenga katika ushirika wake Bwana? Ikiwa unakubali hayo, jibu kwamba ndiyo, ninakubali. Unakiri na kuungama kwamba dhambi zako ziliunajisi utukufu wa ushirika wake Kristo? Kama unakubali, jibu kwamba ndiyo, ninakiri. Unakubali kwamba ulipokaa katika maisha ya dhambi zako ulikuwa hauna amani kabisa moyoni mwako? Na ikiwa unakubali hayo, jibu kwamba ndiyo, ninakubali. Je, unatubu kweli na kuhuzunika kwa moyo wako kwa sababu ya makosa yako, na unatamani kwa moyo wako wote dhambi zako zisamehewe? Ikiwa unatamani hayo, jibu kwamba ndiyo, ninatamani. Unakubali kwa moyo wako wote kumfuata Mwokozi wako na kulishika neno lake na kukaa kama ulivyo wajibu wa Mkristo? Ikiwa unakubali, jibu kwamba ndiyo, ninakubali. Bwana Mungu ambaye anajua yote yaliyofichwa na kuyafahamu mawazo yote tokea mbali, asiyefurahi kufa kwake mtu mwovu, bali aghairi na kuishi, yeye aliye tayari kuwasamehe wote watubuo kwa kweli, amesikia maungamo yako. Sasa sikia jinsi Yesu asemavyo, mwanangu, umesamehewa dhambi yako. Katika jina lake Yesu Kristo, na kupokea tena katika ushirika wake, uishike njia yake kwa furaha na ujitahidi kukaa karibu naye. Katika jina lake Yesu Kristo, na kupokea tena, uishike njia yake kwa furaha na ujitahidi kukaa karibu naye. Katika jina la Yesu na kupokea tena katika ushirika wake, ushike njia yake kwa furaha na ujitahidi kukaa karibu naye. Naomba mpige magoti. Baba Mungu mwaminifu, tena tunakuja mbele zako kwa ajili ya watumishi wako hawa. Inakuwa furaha na mashangilio makubwa sana mbinguni wakati mtu mmoja anapoacha njia yake ambayo anakuja mbele zako. Watumishi hawa wamekuja mbele zako na mbele ya kanisa, na maandiko yako yanasema kila atakayenikiri mbele ya watu na mimi nitamkiri mbele za malaika. Ninaomba Mungu likiri jina lao, yakiri majina yao katika ile mbingu, zaidi katika ule uzima wa milele. Waongezee imani, wasije wakarudi nyuma. Wakikutana na tabu, wakikutana na milima, wapandishe mwenyewe salama. Baba, kawaepushe majaribu yanayotaka kuwazidi na kurudisha nyuma. Tunakushukuru sana kwa kuwa hutawaacha, utawainulia vipawa vilivyopo ndani yao kwa ajili ya utumishi wa kanisa. Kwa jina la Yesu, amen. Naomba msimame.
Amina. Anayefuata ni wa kujiunga na kanisa, anaitwa Alonga Mairos.
Ndugu yangu Alonga, Mungu akubariki sana. Ninafurahi kukuona kijana mtanashati mzuri. Kanisa letu huitwa kanisa la umoja wa ndugu. Kwa hiyo ujue sisi tunakutazama kama ndugu kuanzia sasa, kulingana na sisi tunaishi kama ndugu, kama kaka na dada. Kwa hiyo uwe huru kweli kweli kutumika pamoja na vijana wenzako na kufanya kazi ya Mungu kwa uhuru, maana kanisa letu linajali sana uhuru katika kumtumikia Mungu. Basi baada ya kusema hayo, ninataka nikuulize tu mambo machache yatakayobakia moyoni mwako, utayakumbuka daima unapoishi katika maisha yako, hasa ukiwa Mkristo mwenzetu kwenye kanisa hili. Ndugu zangu wapendwa, ninataka nikuulize ndugu yetu, je, unashuhudia kweli kwamba ulikotoka ulibatizwa katika maji kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Kama ulibatizwa, jibu kwamba ndiyo, ninakiri. Hujabatizwa? Okay. Uzuri wake tunapomuuliza tunakuwa na maanisha. Basi baada ya kusema hayo, ninawapongeza kwa kuamua kubatizwa. Maandiko yanasema kila aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Nami nawaombea Mungu awasaidie, awaepushe na hukumu kwa njia ya kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Ukristo ni rahisi sana kama ukiwa na Yesu Kristo ndani yako, lakini kama usipomuona Yesu katika maisha yako ni jambo lingine. Ninaomba endeleeni kutafuta uhusiano. Bado narudia yale aliyosema mtumishi wa Mungu kwamba uhusiano, na uhusiano huu hatutafuti kama vile ng'ombe imepotea, lakini ni kuutafuta kwa njia ya kufikiria na maombi na kukaa katika imani. Nafikiri mmenielewa hilo, kwamba kama alivyosema, muwe watu wa maombi, msio watu wa mzaha mzaha. Popote panapopatikana vitu vya ajabu ajabu, msiingie hapo. Ninaomba Mungu tu akawajalie mkawe na amani siku zenu zote. Naomba basi ni waulize mambo machache. Naamini walimu wamekaa nanyi kwa muda fulani, hatutakuwa na mambo mengi, lakini mwinjilisti atakuwa na nafasi ya kubaki kuongea nanyi juu ya mambo mengi. Ninataka ninyi, naomba Wakristo wote tusimame tusaidiane na kujibu mambo haya na wenzetu hawa. Nani aliyeamuru ubatizo mtakatifu? Bwana wetu Yesu Kristo. Twende. Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe aliwaamuru wanafunzi akisema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Yetu Yesu Kristo aliamuru wanafunzi akisema, enendeni mkabatize yote kuwa wanafunzi wa na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tukae. Ndugu zangu ninyi mnaobatizwa, niendelee kuwauliza mambo machache. Mnakubali kwamba ninyi ni wakosaji wenye dhambi na ya kwamba makosa yenu yalileta hasira juu ya Mungu juu yenu, na ya kwamba mlistahili adhabu ya milele? Kama mnakubali hayo, jibu kwamba ndiyo, tunakubali. Ninyi mnaamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana wenu aliyeokoa ninyi maskini wapotevu?
Mliopotea, mliopaswa hukumu ya milele, na ya kwamba yeye amewatoa katika kifo na katika nguvu za shetani, si kwa fedha wala kwa dhahabu, bali kwa damu yake takatifu yenye thamani, na kwa mateso yake na kwa kufa kwake. Kama mnakubali hayo, jibuni kwamba ndiyo tunakubali. Je, ninyi mnatamani kweli kupata ondoleo la dhambi zenu na kuingia katika ushirika mmoja wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu pamoja na wote wengine wanaomtegemea Yesu? Ikiwa mnakubali hayo, jibuni kwamba ndiyo tunakubali. Ninyi mnataka kumwacha shetani na kazi zake zote kabisa? Ninyi mnataka kuacha na kuyachukia mambo yasiyopatana na Ukristo? Ikiwa mnakubali hayo, jibuni kwamba ndiyo tunakubali. Kwa hiyo semeni ubatizo, ahadi ya ubatizo, semeni hivi: tunamkataa shetani na mambo yake yote, tunajitoa kwake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tumtegemee, tumtumikie kwa uaminifu hata tutakapokufa. Mnapenda kujitahidi kufuata nyayo za Yesu Kristo, kudumu katika agano la ubatizo na maombi, na kushindana na majaribu ya shetani, kuwatendea mema wote wenye shida, wadhaifu na wazee, kusaidiana bila kulipa baya kwa baya, kuvumiliana na kuenenda katika upendo na amani. Mkipenda hayo yote, jibuni ndiyo twayapenda. Naomba ushirika sasa tusimame ili tuthibitishe hayo ambayo ndugu zetu wanaapa mbele za Mungu. Hakika Mungu amesikia mnayohakikisha mbele zake na mbele ya ushirika huu wote. Awape amani yake ili muwe wa Kristo tangu sasa mpaka kifoni. Na ninyi wa Kristo wenzetu, naomba mwasaidie katika imani ili wazae matunda. Amen. Yesu Kristo nakubatiza na wewe kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kae daima katika Yesu Kristo Mwokozi wako. Amen.
Jennifer Paulo.
Jennifer Paulo, katika mauti ya Yesu Kristo na kubatiza na wewe kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ukae daima katika Yesu Kristo Mwokozi wako. Amen.
Yangu naitwa nani? Alonga Maulos. Alonga Maulos.
Alonga Lawrence
Maulos.
Maulo.
Maulos, katika mauti ya Yesu Kristo na kubatiza na wewe kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ukae daima katika Yesu Kristo Mwokozi wako. Amen.
Ndugu yangu naitwa Paulo.
Paulo nani?
Paulo.
Mulwa.
Paulo Mlwa, katika mauti ya Yesu Kristo na kubatiza na wewe kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ukae daima katika Yesu Kristo Mwokozi wako. Amen. Pie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tuwapokee kwa makofi mara tatu. Hili ni kanisa kubwa sana. Kuna mahali niliwahi kufika nikaanza kanisa na mtoto wangu mmoja na Mkristo mmoja. Kumbe hata ukiwakuta watu wanne ni kanisa moja kubwa kabisa. Tuko pamoja mpaka hapo. Kwa hiyo inakuwa utukufu mbele za Mungu kwa kazi ambayo ameianzisha mwenyewe tangu shughuli hizi zimeanza, na hawa ndio matunda na malimbuko ya huduma hii iliyokuwepo kwa wiki hii. Basi tunafurahi sana kuwa nanyi. Msirudi nyuma kwa sababu yoyote ile, songa mbele, Yesu karibu kurudi. Amina. Basi utashirikiana na wenzako hapo vizuri na kutumika kwa vipawa vyako ambavyo Mungu amekupa, uwasaidie ili kanisa la Mungu lisonge mbele. Unaitwa nani mama yangu? Sofia. Ndio Sofia, jina zuri kabisa. Naamini Mungu atakuwa pamoja nawe. Sasa ninaomba nikupokee. Mama.